Petro pili sura ya kwanza mstari wa 3 unasema, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, na kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Anasema kwamba katika Efeso pia, Efeso sura ya kwanza mstari wa 3 anasema tukuzwe yeye Mungu ambaye ametubarikia baraka zote katika ulimwengu wa roho. Maana yake vitu vyote ambavyo tunavitamani, vitu vyote ambavyo tunavihitaji, anasema kwamba ametukirimia hivyo katika uungu wake. Maana yake kuna vitu vyote au baraka zote ambazo Mungu ametubariki nazo zipo katika uungu wake. Na Mungu ametupa kushiriki uungu wake tunapokuwa na Roho Mtakatifu. Katika Wakorinto anasema mambo ambayo macho hayajaona, masikio hayakuwahi kusikia, wala hayajawahi kuingia kwenye moyo wa mwanadamu, haya ni mambo ambayo Mungu aliwaandalia wale wampendao. Na aliwaandalia kwa namna gani? Anasema mambo haya kwa sababu ni siri, amewapa hawa watu kupitia Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ndio anayetuingiza sisi katika nafasi ya uungu. Kuna sehemu nyingine kwenye Biblia, nadhani ni Zaburi, anasema hivi, je, hamjui ya kwamba ninyi ndinyi miungu? Lakini uungu wetu unakuja sisi tunapoambatana na Roho Mtakatifu, sisi tunapoambatana na kumjua ama na kutambua nafasi ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu na kufanya ile nafasi ya Roho Mtakatifu kuwa muhimu katika maisha yetu. Kwa maana hiyo, pointi yangu hapa ni kwamba chochote ambacho tunahangaika kukitafuta kipo katika Roho Mtakatifu, kipo katika mahusiano yetu sisi na Roho Mtakatifu. Zekaria 4 mstari wa 10 anasema, maana sio kwa uwezo wala sio kwa nguvu, sio kwa uwezo wa aina yoyote, huo uwezo wa kiroho, huo ni uwezo wa kimwili, huo ni uwezo wa kifedha, ziwe ni nguvu za Mungu, ziwe ni nguvu za giza, lakini katika vyote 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 hivyo hatuwezi kupata chochote pasipo Roho Mtakatifu. Kwa tumekirimiwa hivi vitu vyote kulingana na uweza wa uungu. Biblia inasema wote waliompokea, yani wote waliompokea Kristo aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Kinachotufanya sisi tuwe wana wa Mungu ni Roho Mtakatifu. Na sehemu nyingine anasema kwenye Biblia, mmetiwa mihuri kwa Roho. Lakini sasa hivi kanisa kwa sehemu kubwa limesahau nafasi ya Roho Mtakatifu katika maisha yao. So ni muhimu sana kujichunguza. Sehemu nyingine inasema kwamba jithibitishe wewe mwenyewe kwamba umekubaliwa na Mungu. Kitakachokuthibitishia wewe ya kwamba umekubaliwa na Mungu, una uhakika Roho Mtakatifu ndani yako anafanya kazi ama amenyamaza kimya. Sehemu nyingine inasema kwamba Roho Mtakatifu anatutamani akiona wivu kwa sababu hatujampa nafasi. Tumewatazama watu, tumetazama tusikie kutoka kwa watu, lakini pale tu unapompokea Yesu tayari Roho Mtakatifu yuko ndani yako, na kama yuko ndani yako ni wewe wa kupractice kila siku na kila wakati kuweka desire ndani yako ya kwamba Roho Mtakatifu, ninakupa nafasi, uchukue nafasi katika maisha yangu. Mimi nisipompa nafasi Roho Mtakatifu ndani yangu, basi na yeye atanyamaza kimya. Roho Mtakatifu anatutamani kiasi cha kuona.